Kupitia mitandao yetu ya kijamii @NTVKenya jinsi uchaguzi huu mdogo unaendelezwa huko Ol Kalou, Nyandarua. Mbali na hayo, sasa tuelekee kaunti ya Kakamega ambapo kizaazaa kilishuhudiwa kwenye lango kuu la kuingia katika mahakama kuu mjini Kakamega baada ya wawakilishi wa wakulima wa zao la miwa kukabiliana na wanaodaiwa kuvuruga shughuli ya uchaguzi wa wakurugenzi wakuu wa usimamizi wa bodi ya kisukari nchini. William Makosi anaarifu.
Katika mahakama ya mjini Kakamega, wawakilishi wa zao la miwa kutoka kaunti tofauti walifika kusikiza kesi pamoja na uamuzi wa ni lini uchaguzi wa viongozi wao wa bodi ya sukari nchini utafanyika. Baada ya kuahirishwa kwa kutolewa kwa uamuzi wa kesi yao, wakulima hawa hawakuridhishwa. Hivyo basi wakafika mahakamani kwa hasira, wakisumbuka akili na tarehe ya uchaguzi baada ya kukosa kufanyika Juni 25 mwaka huu. Wakulima hao wakilaumu kampuni za kusaga miwa nchini pamoja na serikali kwa kile wanachodai wanashirikiana kuzuia uchaguzi huo, wakiapa hawatarudi nyuma.
We came to court with anticipation that we were expecting a good ruling that we were going for the elections of Kenya Sugar Board. In fact, we were to do the elections last month, that is on 25th. Unfortunately, there are some people who are just dragging the farmers into court throughout. And even for now, what we have seen, we are going to take charge of our farmers.
Yes.
Those who are filing the documents are not even farmers.
Not, they are not farmers.
They cannot even prove to court that they have delivered cane from such and such a factory.
Wametangaza kufanya maandamano ya amani hadi kwa afisi ya waziri wa kilimo ya Mutahi Kagwe kushinikiza kufanyika kwa uchaguzi huo, wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati kwa haraka.
Nataka ongea na wabunge wote 290, senator wote, election imefika, farmers naangalia nyinyi. Any bill ambayo itakuja huko without any participation, out.
Out.
Na intention hatujui kama Sugar Board iko na sisi ama iko na wao. Na kama Sugar Board iko na wao na ndio wanacheza mchezo kwa corridors pia tutajua.
Our resolution is this.
Yes.
We respect the court.
Yes.
But as sugarcane farmers, on Tuesday, we are all of us marching to Kilimo House.
Yes.
We are going to take head on Kagwe, the CS for Agriculture.
Yeah.
The affidavit he has sworn in court is not giving any direction that is concerned with our election.
No confusing.
He is the one who has proposed for amendment of election to be replaced by By appointment.
appointment.
William Makos, NTV, Kakamega.
Naam, na kutoka magharibi sasa tuelekee bonde la Ufa ambapo mwanafunzi mmoja mwenye umri